Maneno ya hii sijui Linda Mwananchi, Orengo, Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, nataka kuambia hakuna mahali mnaenda na hii kitu inajiita Linda Mwananchi. Hakuna. Mimi nimeambia mtoto wetu Sifuna, nikirudia Sifuna, Sifuna, narudia tena Sifuna, Sifuna, nisikie Sifuna, nakuambia wachana na hii kitu inajiita sijui Linda Mwananchi. Kama Winnie mtoto wa Raila Amolo Odinga alikuwa na nyinyi mpaka akasema muende maneno NDC. Saa hii Winnie amewatoka, amejoin akina nani? Oburu Odinga baba yake. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, Babu Owino hana cheo katika ODM. Babu Owino ni mwanachama ya ODM na chama cha ODM ni chama ya jamii ya Nyanza. I'm telling you.
Imagine
Huyo Osotsi, wachana na hizi vitu Linda Mwananchi. Wewe pia wewe uko target, unafukuzwa kwa chama. Orengo ako kwa ODM, hana cheo kwa ODM, ako ODM. Na chama ya ODM, chama ya ODM, chama ya ODM, chama ya ODM ni ya huko, ni ya huko, ni ya huko wapi?
Wewe Babu Owino ako sawa.
Ni ya huko Nyanza. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, tokana na hiyo vitu ya Linda Mwananchi, hakuna mahali inaenda. Na kama nadanganya, Sifuna utaniuliza. Mimi nimekuwa nakupea advice kila siku ati Linda Mwananchi. Hakuna mtu unalinda Sifuna.
Namwangalia.
Hakuna mtu unalinda Sifuna, hakuna mtu unalinda.
Lakini we mwananchi, tukuulize swali leo.
Uliza, uliza, kuja hapa, kuja hapa uliza.
Aya, tukuji kwa kamera.
Uliza.
Unasema Sifuna aachane na nani?
Achane na vitu Linda Mwananchi.
Italinda mwananchi na mambo na siasa. Sifuna, sisi ndio Sifuna. Na usikataze Sifuna.
Oh, nisikilize Sifuna.
Sifuna ako sawa. Na Sifuna ako 100%.
Sifuna. Sifuna.
Sisi ndio Sifuna. Sifuna tibim.
Uko na kura?
Niko nayo, niko na kura nichukue.
Utapigia Sifuna.
Ndapigia Sifuna. Na usiingilie Babu Owino, na mimi ndio nakuambia. Huyu ndio Embakasi na yeye ametuchunga vizuri.
Unasikia? Sasa ndio nasema.
Na wewe usitafute kura juu yetu.
Sasa ndio nasema. Ndio mimi ninaambia Sifuna. We fanya hivi. Kuja shikana na George Natembeya, sisi kama jamii ya magharibi tusonge mbele. Sababu chama ya Wiper iko na Kalonzo, chama ya ODM iko na Oburu, chama ya Jubilee iko na Fred Matiang'i.
Kusema
Wewe hauna chama. Wewe hauna chama na utafukuzwa my friend.
wewe
Na ukishafukuzwa hakuna mahali unaenda. Kuja hapa kwa George Natembeya tusonge mbele kama jamii ya Waluhya.
na kwa George Natembeya, wacha nikwambie, when my uncle died, George Natembeya si ni wa wapi?
Sijui.
Ni wa Kitale. Lakini wacha nikwambie, Sifuna ndio kusema sawa. Na mimi nimekuambia Sifuna siku zombo.
Mimi nimeambia mtoto wetu Sifuna, mimi sikuchuki. Mimi nakwambia kuja kwa George Natembeya tusonge mbele kama jamii ya magharibi as a whole. George Natembeya kwa hapo mbele, wao kwa hapa nyuma, tusonge mbele. Lakini maneno ya kusema sijua tunaenda kuweka NDC, hii NDC it is null and void. Hakuna mahali unaenda Sifuna na hiyo kitu inajiita Linda Mwananchi. Na kama nakudanganya, umanye bakubolanga nobolo olina sileka. Sana kubolele. Kabali sawenya ngoja in 6 months hii kitu Linda Mwananchi haitakuwa popote. Na watu wa Nyanza wanajipanga na ODM. Wanakuja na ODM as a whole. Wakamba wanajipanga na Wiper.
Wewe Wakamba na wa Kenya tunaishi kama Wakenya.
Wanajipanga. Wakamba wanajipanga na Wiper.
Us you are just Kenyans. Hatukubali ati tuite Wakamba ama tuite nini.
Mushike.
Wacha nikwambie wewe ni wa timu gani?
Wakamba wanajipanga na Wiper.
Wakamba unajipanga na Wiper aje?
Sisi Waluhya tunajipanga na George Natembeya.
Funga Waluhya ni wewe mkiwa wajinga wote mnaachwa huko mnatembea.
So wewe ujipange.
Endeni mtembeeni huko.
Na mimi nakukataza
Achana, sisi ni timu Sifuna. Achana na timu Sifuna na achana na Babu Owino.
Sifuna. Mimi nimeshakwambia na hebu mshike huyu msichana.
Okay? Na mimi nimekuambia achana na timu.
Hutaki kuweka kwa kamera. Sasa mimi nimeambia Sifuna ukweli.
Anaweka kwa kamera.
Sisi Waluhya tuko namba 2 hapa Nairobi. Ifuate Wakikuyu. Wewe ukishikana na George Natembeya itakuwa easy ya wewe kukuwa seneta wa Nairobi hapa Nairobi. Na kama hutaki, unataka Linda Mwananchi wakuache kwa mataa, wewe enda kwa kaa kwa hiyo Linda Mwananchi yenye haina chana, ina chama, ina mwanzo wala mwisho, shauri yako. Lakini sisi tunajua from Revelation to Genesis, George Natembeya ni kusema. From mwanzo na mwisho, yeye ndiye atasema mahali tunaenda. So endelea.
Lakini.
Asanteni sana. Babu Owino ako kwa ODM, nyumba yao ni ODM. Orengo hajafukuzwa na mtu, chama ni ODM, hiyo ni nyumba yao. Wewe Sifuna umefukuzwa, utaenda kwa nyumba ya nani?
Hamuna nyumba, sasa ataenda wapi?
Wewe kuja kwa Natembeya, tuko na nyumba already tushatengeneza. Saa hii tukisema William Ruto atakuja kufanya impeachment ya George Natembeya, hatutaki. Tunataka kungoja the best time ndio tuseme. Sasa wewe ukichelewa, he he, ese nakhubolele na wenya okhaye omanye obechanga na sileka, bakhubolelanga no, oli na sileka sio nono khobe oli khukwekurano mbo Linda Mwananchi, mbao nio olalindanga ta. Hakuna mtu mwenye anachunga. Mimi nasema ukweli. Sasa Sifuna anachunga nani? Sifuna George Natembeya na kungoja. Namalizia ingine hii nikisema hivi. Nimemuona Rais William Ruto anapiga kelele kule magharibi, ati kitu kubwa amepelekea watu wa magharibi ni kuambia watu vile watu wamenona, vile watu sijui walikuwa na affairs na wasichana. Mimi nataka kuuliza watu, surely the head of state anaweza kwenda Western na akifikanga tu Western ni kutoa matusi. We rais, wacha nikuambie, sisi tumechoka na wewe kama jamii ya Waluhya, na hata ukizunguka magharibi mara 100, mwenye atatuambia mahali tunapiga tunajua. So nataka kuambia rais kitu hii, wewe rais, wacha kutusi watu. Shame on you, a full president. Mimi kumbe sijaiona, kumbe tunaweza chagua rais mwenye kumbavu ya mtu. Mimi nasema ukweli, mtu mwenye anasimama juu ya magari ya kitusi watu, huyo ni mtu. And I want to tell the president the truth of the matter, my friend. Stop insulting people. Wewe lazima usima, na kama unasema Gachagua alifanya hiyo kitu, uko na evidence. Wewe rais, wewe si unajua wewe tutakupanga. Na wewe ni mtu ambaye unapenda kusema uongo. Wewe umetusi Fred Matiang'i. Kwani Fred Matiang'i anakulanga kwako? Ndio mtusi. Na mimi nataka kuambia wananchi, kuna watu wengine hapa Kenya, wanaendanga kule Germany kubadilishwa damu, alafu watu wengine wako busy na matusi tu hivi. Bwana, wacha matusi bwana, enda Germany ubadilishwe damu huko, wacha kutusi watu. Mimi nashindwa, mimi kama kijana, mimi sasa najifunza nini kwa huyo mtu? Kama yeye anaweza simama na atusi watu, mimi ni nani? Mimi najifunza kwa mtu ambaye ndio kiongozi wangu anatusi watu. Hata mimi nikitusiana kuna shida? Hakuna shida, sababu mimi nasoma kutoka kwa wakubwa wangu. Na rais, mimi nakuomba, hata kama uko na hasira kiasi gani, control yourself.
Na kama unaona huwezi jicontrol, lazima utusiane, tafuta kitu. Huwezi enda personal mpaka unatusi mtu kuhusu nyumba yake. Nyumba yake na kuhusu na nini? Na hata kama hajui kucheza mechi, ulikuwa unataka kumsaidia kucheza mechi? Ama tufanye hivi rais, kama unaona huyu mtu hajui kununua Pampers, si tufanye hivi, sumuletee wako kidogo tuone kama hawezi nunua Pampers. Muletee. Ulijua acha hawezi nunua Pampers? Sumuletee wako tuone kama hatanunua. Kwa miezi ngapi? Mwezi 2. Huyo wako atakuwa ameanza kutema mate already. Eugene anaanza kununua Pampers. Yes. Sasa wacha kuambia watu ati wajui kununua Pampers. Wewe hukuwa nao. Wewe ulijua aje? Ulienda nao mkapima. Wewe rais bwana, wacha. Wewe wacha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya.